Kuna mmoja alikuja tukazungumza, akaniambia, bwana, ili hawa wapewe vitambulisho inabidi mkubali uchaguzi wa siku mbili. Nikamwambia, sikiliza, ukitaka kuzungumza na mtu, kanuni yake ya kuzungumza na mtu, ya kwanza umheshimu. Ya kwanza umheshimu, ya pili ujiheshimu, ya tatu uwe mkweli. Sasa wewe utakuja unihamishe kwa lipi? Kwani kufanya haya tuliokubaliana ulikuwa unalipia shilingi ngapi? Si bure. Yamekushinda, inakuwaje yamekushinda miaka minne hujafanyi kwa miezi minne? Nikamwambia sikilizeni, ndio maana mtatia, ina maana mtatia watu barabarani. Nikamwambia marai haingii mtu barabarani, ataingia Mungu na mtamuona. Ndio yalikuwa majibu yangu, kwa sababu huu ni ujinga wa mwisho. Huu ni kuonesha kwamba wewe huna utu. Sasa cha kuchekesha, nirudi hapa hapa, cha kuchekesha kwamba haya jamani, mimi niambie, haya mambo haya ya kurekebisha ambao ulikubaliana na wenzako, hata moja limekushinda, na sio limekushinda, umeongeza na mengine kwa kiburi, kwa kero. Kule Pemba wote walikwenda kufungua ofisi ya usajili ya wilaya kwenye ofisi ya CCM mchana kweupe, muda wa wiki mbili. Hawafanyi jamani, msifikiri wanafanya kwa kiburi. Kuna mambo akifanya Mungu tu huwa anataka kuwavua nguo kwamba siwo,